Sasa kuna jambo moja sijui kama lina, nilitaka niliseme hili linanihusu binafsi, lakini kama msemaji wa club lazima niliseme. Katika siku za karibuni tumekuwa tukitupiana maneno ambayo sio healthy sana, lakini lazima tuiweke clear. Nimekuwa napokea shutuma nyingi sana mara kadhaa za kuwatania watani zetu, nyingine ukiziangalia hazibebi sura halisi ya yale niliyosema, zinapindishwa hivi kwa nia mbovu, kwa nia ovu. Na hapa nia sio kunichafua Haji, hapa nia ni kuififisha klabu ya Simba. Mara kadhaa nimekuwa nasema mimi nina historia nzuri kidogo na mpira wa nchi, naijua alhamdulillah. Wakati sisi tunakuwa au wa nyuma yetu, kaka zetu, baba zetu, babu zetu, hususan kizazi cha kuanzia 60s, 50, 40s, acha 60s, 70s, 80s, 90s mpaka karne hii ilipoanza, ilijengeka dhana kwamba Young Africans ni timu ya serikali. Ilijengeka, sijui ilitokea wapi, ni timu ya serikali, labda kwa sababu ya kala zile za kijani na njano, labda kwa sababu wanasema, labda sina uhakika, mi sijui, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa mshabiki, labda, mi siamini, lakini ninavyofahamu Mwalimu hakuwa na interest sana kupenda football. Hata niliwahi kumsikia mwanae Makongoro akisema hivi, labda kwa sababu viongozi fulani fulani wa kiserikali walikuwa wanashabikia Yanga, lakini kubwa nadhani labda kwa sababu ya zile kala ikahusishwa hivyo, ikatajwa hii ni timu ya wananchi, haigusiki. Ikawa mtu wa Simba ni kama second club, kwa sababu hawa ndo wananchi hawa, sisi tuko kama second club hivi, tuko down. Na hata katika maamuzi fulani fulani hivi yalitolewa na vyombo vilivyosimamia mpira wakati ule, viliwafanya hata watu wa Simba waone labda kweli sisi hawa wenzetu ni timu ya serikali. Ilijengeka dhana, sio kwa wao tu, hata kwa baadhi ya watu wa Simba. Mimi ilikuwa inanisumbua kusema kweli, kabla ya kuwa msemaji wa Simba, katika kitu kilikuwa kinanisumbua ni hicho, yaani kinanisumbua. Mungu alipoambia viongozi wa Simba wanilete nifanye hii kazi, wallahi nilijiapiza na nilimwambia Evans, mtafuteni Evans, my brother, mimi naenda kuifanya hii kazi, lakini niruhusu nifanye moja katika vitu ninavyotakiwa kuvifanya ni kuondoa hii dhana. Hii dhana hii lazima niondoe, kwa sababu hii haileti taswira nzuri kwa watu wengine. Nchi hii mimi naifahamu vizuri, haina klabu ya mpira eti yenyewe hii ndio klabu yake zaidi ya timu ya taifa. Evans nakumbuka anambia go ahead, na nilifanya kazi alhamdulillah, nilipambana, nimepambana, nyinyi mashahidi, nimepambana kuondoa hiyo dhana ya kwamba Young Africans ni timu ya wananchi. Nilipambana kwelikweli na imefutika natural death kwamba hii ni timu ya serikali. Hakuna sasa hivi anasema wenyewe sisi ndio serikali, walikuwa wanatamba hivyo. Sasa hivi hakuna anayetamba hivyo. Nani anatamba mjini? Tumeiondoa kwa kuambia watu Young Africans, Coastal Union, Simba, Namungo, Pan Africa, sijui Villa Squad, zote ni at par katika sheria na utaratibu wa uendeshaji wa mpira wa nchi zote. Tofauti yake sisi na wao tuna washabiki wengi, period. Hakuna tofauti nyingine. Katika kuondoa huko ni lazima sasa uwaonyeshe kwamba na nyinyi mnatakiwa mtaniwe kama mnavyotania sisi. Nakumbuka kuna mechi moja pale uwanja wa Taifa zilimwagwa mpaka tunda zinazitamka, hata neno inabidi nilififishe. Utani mbaya tuko tunataniwa sana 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 sana. Kulikuwa na mtu mmoja aliwahi kutita sisi wa matopeni, wachezaji wetu wana njaa, wanashindia miogo sijui bebebebebebebebe. Subhanallah. Bosi mkuu wa klabu ile siku moja alisema na uwezo wa kuwasajili wachezaji wote wa Simba Wakawa wanafanya training pale Coco Beach bila kucheza mechi na nikawalipa mshahara. Hakuna mchezaji wa kucheza Simba pale, wale sio wachezaji wale.